Kumsahau Gwamaka Mwakalinga, Joel Lwaga, Minister Paul Clement, Neema Gospel Choir, nadhani nitakuwa nimewataja wote, na Boaz Duncan, my brother Boaz Duncan, yes. Hao ndio waimbaji tutakao nao kwa siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 10. Lakini pia katika kujaribu kuendelea kuandaa tukio hili, tumejaribu pia kufikiria upande mwingine, kama mimi ambavyo nimejitambulisha mwanzoni kwamba mimi ni mtu wa events na nimepata bahati ama nimepata kibali cha kufanya kazi na hawa waimbaji kwa ukaribu sana. Lakini pia tukaona si mbaya kama forum hii ya Wakati wa Mungu itatumika kuweza pia kuwanyanyua katika vipaji vyao, kuweza kuwanyanyua katika kazi zao, wapate au watu ambao kidogo tumejaribu kuwaweka kama corporate, wanaweza wakaona jinsi ambavyo wanaweza wakawatumia zaidi ya waimbaji, kwa sababu nao wana vipaji, nao wanaweza kufanya kazi nyingine kama kupata endorsements na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunamwamini Mungu atatusimamia katika hilo, na niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Operations Manager wa Wasafi, my brother Jamal. Karibu.
Asante. Habari za mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana ndugu yangu David. Mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania na watu wote ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia Wasafi Media. Kipekee tunawakaribisha katika press hii ambayo lengo lake kubwa ni kuwatambulisha au kuwajulisha uwepo wa tukio kubwa kabisa la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika katika ardhi yetu ya Tanzania. Na mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, tumekuwa na mjumuiko wa matamasha mengi ya gospel, lakini kwa wakati huu imempendeza Mungu kwamba tuwe na tukio hili ambalo linaitwa Wakati wa Mungu, na liko kitofauti tofauti kidogo. Na moja kwa moja, kabla sijakwenda kulielezea jambo hili, nimepewa ruhusa niweze kutambulisha jopo zima la watu hawa ambao wote kwa pamoja tuna ujumbe mmoja wa Wakati wa Mungu, na ni vizuri tungewafahamu kabla hatujaendelea. Kipekee kabisa naomba nianze kwa kumtambulisha CEO wa kampuni ya Simply Special Decor ambao wana Simply Special Events ya Simply Special Decor, dada Lilian Mkumbu ni yule pale anaweza kuwapungia, asante sana. Lakini pia tunao media partner ambao ni Wasafi Media na wamewakilishwa na viongozi wawili. Yuko brother Jamal, brother Jamal ndio huyo hapo amevaa miwani safi kabisa. Lakini tunaye brother Nelly, asante sana. Hawa ni partners wetu katika tukio hili la Wakati wa Mungu. Lakini pia tunao waimbaji ambao watakuwepo katika tamasha hili la Wakati wa Mungu. Tunaye Rehema Simfukwe, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na yeye pamoja na Simply Special Decor kwa kupitia huduma yake inaitwa Halisi Ministry, kwa kushirikiana ndio ambao wameandaa tamasha hili la muziki wa Injili linaloitwa Wakati wa Mungu. Kwa hiyo huyo ndio Rehema Simfukwe. Anayefuata kushoto kwa Rehema Simfukwe anaitwa Zoravo. Sisi tunasema it's your boy, it's your boy Zoravo. Anayefuata baada ya Zoravo anaitwa Angel Magoti. Angel Magoti wote mnamfahamu, ni dada mwenye sauti ya kipekee sana. Sauti yake inaweza kupasua miamba.
Ya Angel Magoti atakuwepo kwenye Wakati wa Mungu, ndio yule pale. Lakini kabla sijamaliza, yupo hapa pembeni yangu yupo mwakilishi wa kwaya inayofanya vizuri sana ya Neema Gospel Choir, Brother Ron. Yes, Neema Gospel Choir watakuwa ni miongoni mwa watakaoimba katika Wakati wa Mungu na mwakilishi wao yuko hapa. Lakini Halisi Ministry pia imewakilishwa na PR wake anaitwa Roda, Sister Roda, huyo hapa yuko pamoja nasi. Lakini Simply Special Decor wanawakilishwa pia na mwakilishi wao mwingine anaitwa Tekla, yuko kule mwisho kabisa. Asante sana Tekla. Mabibi na mabwana, baada ya utambulisho huo, tungependa sasa kuizungumzia event yetu ya Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni tukio ambalo litawakusanya watu mbalimbali na lengo kubwa ni kumfanya kila mtu awe na wakati mzuri